Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati Rais Samia Suluhu Hassan akishiriki mkutano wa chama cha Chadema, huku viongozi wa upinzani wakisikika mara kadhaa kwenye majukwaa ya kisiasa wakisema kwamba wamejidhatiti kukabiliana na Chama cha Mapinduzi CCM, Katibu wa chama hicho mkoa wa Dodoma Pili Agustine amesema kuwa wao watajibu viongozi wa upinzani kwa vitendo na sio kwa maneno. Pili ameyasema hayo jijini Dodoma leo Jumamosi, Machi 11, 2023, huku akieleza kuwa viongozi wa upinzani tayari wamesalimu amri na kukubali Rais Samia kuendelea na urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Tumeshatoa maelekezo kwa viongozi wetu wa wilaya kuwaelekeza, au sisi wenyewe Chama cha Mapinduzi mkoa tumewaelekeza waheshimiwa madiwani kufanya ziara kwenye kata zao kwa ajili ya kusema yale miradi yote iliyoletwa na serikali kwenye maeneo yao. Lakini vile vile tunawasisitiza wenye viti wa mitaa kwanza kusoma taarifa ya mapato na matumizi, lakini vile vile kwenda kusema miradi yote, kuwaambia wananchi miradi yote iliyoletwa na serikali kwenye mtaa wao ili wananchi wafahamu miradi iliyopo pale. Lakini vile vile kwa upande wa kata na wao wafahamu miradi iliyoko pale. Lakini hata kwa wabunge wameelekezwa, na bahati nzuri wabunge wanafanya vizuri na wanafanya ziara na wanakwenda kukutana na wananchi na wanawaambia miradi iliyoletwa kwenye maeneo yao. Sasa tunajikita sasa na kwenye kata, madiwani lazima waende wakaseme mazuri yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita na miradi yote iliyopelekwa pale kwenye eneo lake la kata. Lakini vile vile kwenye mitaa na wao waende wakaseme miradi yote iliyoletwa pale kwenye mtaa wao. Kwa sababu mwisho wa siku wasiposema wao, akitokea mtu akaja kusema pale, itaonekana serikali haijafanya kitu, wao ndio wamefanya. Lakini Mheshimiwa Rais ameleta miradi mingi na amepata fedha nyingi. Lazima sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, sisi Chama cha Mapinduzi, lazima twende tukaseme mazuri yote yaliyosema. Kwanza kabisa ni kushukuru kwa swali zuri. Kwanza mimi nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti. Amefanya jambo jema sana, kwa sababu nataka niwaambie sisi wote tunajenga taifa moja. Na amesema mwenyewe kwamba haina haja ya kuvutana wala kuchukiana wala kupambana. Siasa sio uwanja wa vita, siasa sio uwanja wa kupigana, wa kufanyaje. Siasa ni kujenga hoja. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi, sisi tunampongeza Rais. Amefanya jambo jema kuliunganisha taifa na hata wao wamefurahi. Lakini sisi jukumu letu kama Chama cha Mapinduzi ni kuendelea kusimama kwenye majukwaa. Wao wanapoibua hoja, sisi jukumu letu ni kujibu hoja kwa vitendo na sio kujibu hoja kwa maneno. Yaani sisi jukumu letu ni kujibu hoja kwa vitendo. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tumejipanga kikamilifu. Kwanza kabisa kusema miradi yote iliyoletwa kwenye mkoa wetu, lakini kufanya ziara kuwaelimisha wananchi na kuwaelezea mazuri yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, tena kwa takwimu. Kazi hiyo tunaifanya na kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mitaa yote tutafanya hiyo kazi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulumbana nao. Sisi wao watakapokuwa wakiibua hoja, sisi jukumu letu ni kufanya kwa vitendo na wala hakuna mvutano wala haja ya kulumbana wala nini. Na bahati nzuri sisi tunafanya kazi kwa mahusiano mazuri sana. Hata mkoa wa Dodoma unaona kwenye mikutano yote tunakutana pamoja, tunafanya kazi kwa ushirikiano. Mmoja anapofiwa wenyewe wanakuja, na sisi hatujafikia siasa hizo za wenzetu wa huko nje. Kwa sababu ukiwa chama hiki basi wewe huendi kwenye msiba wa mwenzako, ukiwa chama hiki wewe ushiriki kwenye matukio yote ya kijamii. Kwa hiyo sisi tunashiriki kwenye matukio yote ya kijamii, lakini sasa sisi jukumu letu sisi ni kwenda kujibu hoja kwa vitendo na wala sio kwa matusi. Bahati nzuri chama chetu tumelelewa vizuri, hatutojibu kwa matusi, sisi tutajibu kwa hoja, lakini kwa vitendo ambavyo vinaonekana sasa. Kwa sababu Rais Samia amefanya kazi kubwa sana, na ndio maana mama alikwenda pale kajita nafasi vizuri, kasema kwa sababu anajiamini, anajua alichokifanya na anajua miradi iliyokuja. Hakuna na mwanamke anaweza. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza. Mwanamke wa kwanza ni Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa maana amedhihirisha kwamba anaweza, na sisi wenyewe tunafahamu na tunajua. Mimi niseme tu kwamba sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha miaka miwili amefanya mambo makubwa sana kwenye mkoa wetu, lakini kwa Kwa nchi nzima. Amefanya mambo makubwa sana. Kwanza kabisa amejenga madarasa. Watoto wetu walikuwa hawawezi kwenda kidato cha kwanza kwa wakati mmoja. Ametimiza wanafunzi wote wanakwenda kwa wakati mmoja, lakini vile vile amefanya mambo makubwa, ametuletea maji. Watu walikuwa wanahangaika na maji, lakini maji yapo, watu wanapata maji. Dodoma tulikuwa tuna ukame, lakini sasa hivi maji yanapatikana, tulikuwa hatuna nani, maji yanapatikana. Lakini lingine ameendelea kutoa ruzuku ya mbolea, wakulima wote wanapata ruzuku ya mbolea kwa gharama nafuu. Zamani mbolea ilikuwa haipatikani. Mimi niseme kwamba mambo ni mengi makubwa ameyafanya. Lakini kwa mkoa wa Dodoma tumejengiwa mji wa kiserikali pale. Kwa hiyo sasa hivi watu watalii watakuwa wanakuja Dodoma kuangalia ule mji tu wa kiserikali ni mzuri. Lakini vile vile niseme kwamba barabara zetu ni nzuri, ameleta ring road hapa, amejenga ring road. Kwa hiyo ni mambo mazuri sana ameyafanya Mheshimiwa Rais. Na sisi tutaendelea kumpongeza kwa sababu ni rais ambaye amefanya mambo mazuri kwa kipindi cha muda mfupi, miaka miwili kafanya mambo utafikiri mambo ya miaka, yani maendeleo aliyofanya kama yamefanywa kwa kipindi cha miaka 10, na wakati ana miaka miwili. Je, akipewa miaka 10 mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutaendelea kumuunga mkono na kusimamia fedha zote anazozileta kwenye maeneo yetu ili zifanyike au zitumike kwa makusudio yaliyotakiwa. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini vile vile tutaendelea kumuunga mkono na kuyasema mazuri yote aliyoyafanya. Ni mambo makubwa sana ameyafanya katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tunajivunia sana mambo mazuri aliyofanya rais wetu, na tukipata muda tutaongea yote yale. Kwa sababu leo ni tulikuja kwenye mafunzo ya semina, lakini tukipata muda mzuri tutakaa tutasema yote aliyofanya na fedha zilizoingia zote tutasema. Kwa hiyo kwa kusema haya machache niwashukuru sana. Labda kama kuna jambo lingine, lakini lingine nikumbuke kwanza. Hapa tuko chuo cha mipango. Mheshimiwa Rais juzi amewaita viongozi wa vyuo vyote. Amefanya jambo kubwa sana. Kwanza amewalipia ada. Sasa hivi ukipita mtaani unasikia kabisa. Sisi tumeshaona kabisa ada yetu imelipwa yote. Wanasema kabisa wamelipwa yote. Lakini wameongezewa bumu la shilingi 10,000. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru. Yaani haijawahi tokea. Haijawahi tokea. Na wewe mwenyewe unaona ni shahidi. Haijawahi tokea. Kwa hiyo hata wazazi ambao walikuwa na uwezo mdogo sasa hivi wanapumzika na ada. Nikana wengine walikuwa hawana uwezo, sasa hivi wanapumzika. Leo tuseme nini kwa Mheshimiwa Rais? Jukumu letu ni kuhakikisha anapata kura nyingi za kishindo. Sisi wana CCM tunahakikisha anapata kura nyingi ambazo za kutosha, na tunamwidhirishia rais wetu kwamba sisi wanawake na sisi viongozi wa chama wote, wanawake na viongozi wote wa chama, sio wanawake peke yake, na wana vijana, wanaume wote watampa kura za kutosha, kwa sababu huu wimbo utaendelea kusema hata kwa wazazi kule, hata kwa mtu ambaye hana itikadi ya chama chochote, lazima anaona mazuri yaliyofanywa na rais wetu. Lakini hata wapinzani nao wanaona kabisa mazuri yaliyofanywa, kwa sababu hata wao wamekosa cha kuongea. Na wanaposema sisi ndio wanatufundisha ili na sisi tunaenda kujipanga. Kwa hiyo hata wao wameona mambo mazuri yanayoyafanya, na hata wenyewe wamedhihirisha kabisa, wamedhihirisha kwamba watakwenda na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025. Lakini sisi tumejipanga kikamilifu. Lakini sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kuliongoza taifa letu, na tunahakikisha kwamba 2025 kura zote anazipata, na 2020 na 30 mwendo mdundo.